Naam, karibu sana mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and all in town. Ili kuwa kwanza kupata hizi habari, tafadhali sana like, subscribe Baraka1 TV. Ukifanya hivyo tu ndio utakuwa unapata habari zetu za moto kila siku, kuanzia asubuhi saa 12, saa 6 mchana, saa 9 na saa 12 jioni. Yaani dose mara 4 kwa siku, lakini waganga wanasema dose mara 3, si ni dose mara 4 kwa kila siku. So karibu sana. Wanasiasa mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiwemo wale ambao wako ndani ya nchi, wale ambao wako nje, wakina Sambwa Huseni na wengine ambao wako wanashindwa kupata position nzuri ndani ya siasa zao, huku wanavuruga jamii, wanavuruga pia misingi ya kitaifa. Inakuwa ni jambo la aibu sana. Unaona? Jambo la aibu sana. Nataka nizungumze hili swala leo hii jioni ya sasa hivi. Kwanza, kumonte kwa FARDC. Unaona? Façon yenye FARDC iko naenda ina opere sasa hivi iko tofauti sana. Mais biko nakuwa desi vis-à-vis na comportement ya ba politicien. Ushaelewa? Ba politicien ndio biko nashindwa kujouer role yabo ya mzuri juu ya defense ya nchi. Unaona? Ba politiki ya Kongo iko na marangi mbili mbili, tatu tatu. Muda wote anageuka. Muda wote anageuka, iko huku iko huku. Anashindwa kuongea ama kutengeneza mipango yenye itakuwa iko imara juu ya kusema kitu tufanye hivi juu nchi iendelee mbele. Na kitu kingine sio tu kwa sasa hivi, tunafanya vitu kwa ajili ya vizazi ambavyo viko vinakuja. Kitu ambacho watu weusi wengi kinakuwa kinawashinda kabisa. Ushaelewa? So karibu sana mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu. Asante sana kwa big up sana kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Makia Afrika Kusini, Papia Afrika Kusini, pia Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, ndani ya State of America. So tunaendelea kuwashukuru sana wote ambao mko mnajitolea kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Australia mko mnatusikiza vizuri sana. Big up sana kwa nyinyi wote ambao mko Australia. United States of America pia big up sana kwa nyinyi wote, mnafanya kazi kubwa. Europe nzima big up sana. Afrika yote, Afrika yote. DRC mko wengi maelfu. DRC mko wengi sana, mikoa yote, vijiji vyote mko mnaangalia Baraka1 TV. Ambao mko Beni, Kasindi, ambao mko Manyema kule, Kalemi, Lubumbashi, Kolwezi, Goma, wapi, Kisangani, Kinshasa, partout mu RDC. En tout cas bozolanda biso 5 sur 5. Topesi matondi mingi. En tout cas esengo toza na yango nano na moni te. En tout cas na moni te. Progression toza na yango na moni te. En tout cas Nzambe apambola bino epai nyonso bozwami. Journée oyo ezala journée moko malamu epai na bino nyonso, ba famille na bino, Nzambe apambola bino. Mamisala oyo bosala, Nzambe pe apambola bino. Bozoka oyo nde monoko ya mboka oyo naloba awa, toloba monoko ya ba Congolais. Tuko na 4 langues nationales, mais parmi toutes nos 4 langues nationales, langue oyo ngai nalingaka mingi, malgré ngai naza Moswahili, mais lingala kaka nde langue oyo soki gouvernement ezwi décision ke to choisir langue moko oyo tokoutiliser na mboka na biso, j'espère que lingala nde ekozala na première ligne, hein? Et alors ba Congolais nyonso, presque ba Congolais nyonso kaka bazalaka na mwa idée ya kocomprendre, ya koyoka pe ya koloba lingala. Donc soki tokosala bongo, il faut tozwa lingala, Swahili, malgré Swahili aussi, Swahili na ni langue yenye iko international, parce que lugha Swahili ni lugha ya sita kama sikosei kwa kusemekana zaidi duniani. Ila lingala ndo identité yenye inatutambulisha sie ba Congolais. No, donc napendaga sometime kuwa nazungumza kwa lingala. Karibu sana na juste ilikuwa ni introduction, lakini Tutasikiliza ma message za wasikilizaji mbalimbali kwa lugha zote ambazo unazielewa. Kibembe, Kifuliru, Kiswahili, hizi ni lugha za kwetu. Façon yenye ba politicien biko najicomporter haiko façon ya mzuri. Ba prétendant politicien, bakina Sambwa Hussein. Asambwa Hussein alikuyaga huku kia kugombea. Mwene mwambie siri ya Sambwa Hussein. Mtu anakia gombea budéputé. Lakini kwa unajificha, benye batamvote basi muone. Asambwa Hussein hauko politicien. We Asambwa Hussein hauko politicien ndugu yetu. Politique haiendagi hivyo. Sielewi kwa maana politicien anaweza akajificha. Unajificha raia na wasikuone, watakujua, utawapigania mfaso gani? Unakimbia nini? Naye atakuwa. Politicien wa mfuko. Ndio sasa na kina nani na kina doktere nani doktere Tanganyika. Doktere Tanganyika naye alikiaga huku Tanganyika akatamba ma media Tanganyika atakuwa president. Parti politique ya kuwa enregistrée hata Kinshasa haijasajiliwa. Si, parti politique yenye haina hata 10,000 personnes. Parti politique yenye jamani, taisez-vous. Unaona, mkuwa mnatulia fasi moja. Tulieni fasi moja. Tuunge serikali yenye iko. Tuunge majeshi yetu FARDC na wazalendo nguvu. Wafanye kazi ya kutia amani kwanza. Wote ambao mko mnajifanya kama ni wanasiasa kusema sema mingi na hakuna venye mko mnafanya, mkae chini. Ile yote ni njala ndio iko inahangaisha. Njala yote hiyo ndio iko inasumbua. Leo kama Sambwa Hussein anakuwa kigogeo, mara aende kushoto, mara aende kulia, mara aende huku, mara aende huku. Njala. Ashapata benye banamdanganya, banamwambie bwana ona anakuwa ambassadeur de la paix. Ambassadeur de la paix depuis siku gani? Sambwa Hussein. Bwana ushile bao kwa sasa bibi. Depuis le suku beno bushile ambassadeur de la paix. Bo ambassadeur de la paix wala bwendela ule. Wahosa kila ule Asambwa Hussein. Territoire ya Fizi ba politicien yetu ni benye mfaso moja na mfaso nyingine. Ngoja niwaambie kitu moja. Territoire ya Fizi, territoire ya Uvira, ba politicien yetu biko complexe sana. Ba politicien yetu ni bayuwai sana. Banajifanyia kwamba wanajua wakati hawajui. Wanajifanyia kuwa na uwezo wa kuconvaincre wakati hawana uwezo. Ba politicien wenye havana misimamo. Na hii kitu ya kutokuwa na msimamo haiko Fizi Baraka, Fizi Uvira, ni murepubliki mzima. Bigeugeu hawajielewi. Sasa raia ndio inatakiwa ikuwe makini na namna ya politician wa design hii. Ushaelewa? Mtu anakuwa na position kwamba anajua atatafutiwa wapi. Tuko na besoin ya mtu mwenye ni wa mlengo wa kushoto. Wa kushoto fulani. Ule ni kushoto tu. Mlengo wa kulia fulani. Mewe leo uko huku, kesho uko huku, discours zinachange kila dakika. Ulikuwa unasema hivi, baadaye unabadilika unakuwa hivi. Leo unakuwa ambassadeur de la paix. Jana ulikuwa unasema oh, hawa watu ni bageni, hawa watu ni ba réfugiés, hawa watu ni banani. Leo inakuwa oh, hawa watu tuishi nao, oh, tutafute amani. Amani iko ya kuishi na kila mtu kama mtu anajielewa kwamba il faut apate amani. Wewe utapatia mtu amani mwenye hapendi kuwa na amani. Utapatia mtu amani mwenye anapenda kutawala na unajua kwamba hawezi kukutawala. Kwa hiyo bapolitisie yetu ni ba ovyo ovyo sana, ni vigeugeu sana. Raia msiweke confiance mwa bapolitisie yetu. Kama nchi leo iko naenda inaharibika ni juu ya bapolitisie yetu.
Vyenye régime ya Kabila ilifanyaka ndio vinatia nchi mushida mpaka leo hii. Kwa hiyo hapana kufanya confiance na politicien. Tuombe Mungu atupatie politicien mmoja mwenye atakuwa iko nguvu sana mzee Laurent Desire Kabila. Juu saa ule atakiaga na kukichwa ya nchi ndo atalave cerveau ya wengine bote. Na wengine bote mwenye batakuwa bana compliquer vitu ni kuwatuma tu, aya kamata huyu tuma kushamba, kamata huyu fukuza, fukuza, mwambie depuis leo politiki achana politiki. Unaona? Mimi nasemaga tupate president mwenye iko dynamique. Anje ku pouvoir pa Bahati Lukwebo carrière yake ya politiki kwisha. Wakina Vital Kamerhe carrière ya politiki kwisha. Wakina nani kwisha. Donc nikuangalia bale bazee bazee wote walikuwa na mzee Laurent Desire Kabila wakamtrahir, wakakuja na Joseph Kabila na Tshisekedi. Biko na ile ma soupçons za ma détournement za manini. Wale wote ni kuambia carrière yako yeye ya politiki inaisha. Kama utabakia mwinchi, bakia mwinchi, uende ulime. Fanya kazi nyingine, mais siasa kwisha habari. Na kama unachoka toka na nchi, kimbia uende uishi nje, uende. C'est tout. Unaona? Vunja maparti politique hizi. Plus ya 900 parti politique. Est-ce que tuko normal? 900 parti politique. Please. Tunaenda hata mamile please. Bo. Kwa election tulikuwa na 900 kama 900 combien? Kama 906 kama 905. Hivi zingine zisha zaliwa zinaendelea. Bei kama hii uko na 900 parti politique. Kwa election hapo ulikuwa unaona maparti politique madrapo na madrapo. Mabiro kwa mabarabara za maparti politique zilikuwa ni sakaranga. Leo zote ziko mu mifuko. Banangua tena ma election, batie fuyo zingine. Unaona désordre yenye biko nasema ba polisi. Hizi zote ni za kufunga funga tu. Acha parti tatu. Ushaelewa? Hivyo tu. Funga maparti zote, acha parti tatu. Zikiwa mingi sana ni tano. Angalia sababu tuko ba ni bangapi? Tuko kama ni 100 millions, 100 millions et quelque chose. Parti politique yenye haitaeneza 50 millions ya ba partisan, ya ba membre, ama tunatia nani nusu ya ile 25 millions. Parti kwa iko na 25 signature millions ya ba Congolais ndio inaruhusiwa ku œuvrer mu RDC. Uma parti wote mtafungiwa bote. Bote kufungiwa. Oh, mais nakuta nchi yetu kila mtu akilamuka tu akikurugana na president wa parti yake anaenda naye anatia yake. Akiachana na yake naye anaenda anatia yake. Hiyo tena désordre hizo zote ni za nini? Kwa hiyo hivi vyote ndio viko vinasemea fujo mu republique ya hii Kongo yetu. Tusikilize ma message za watu wengine wanamsema Sambwa Hussein ni faux politicien, wengine wanamsema Joseph Kabila ndo aliharibisha nchi, wengine wanamsema Tshisekedi ndo iko inaharibisha nchi. Maneno iko mingi sana. Hii hapa ni mchanganyiko. Usikilize mawazo ya watu na mawazo yangu, nafikiri umeyasikia. Mimi ambacho naweza kusema ni kuappuyer FARDC, tuappuyer wazalendo, sawa, tuappuyer gouvernement en place juu iko eli.
Bwana obole Kinshasa obe. Anga wiki oba turumanga omoteteya bitu bya Sambwa Hussein. Asambwa Hussein mbyake binwa. Weta wabile mai mai mbobembe wabile msemaji wa mai mai waeta Sambwa Hussein. Lakini Asambwa Hussein kisha iosa bodepite Asambwa Hussein alokalola langaji. Na eyo nchake langaji longe anacho emona binwa bye ikashifu biyanji ikakelecha ba mai mai. Ntehewi watumine ba mai mai mali achi. No mai mai walo wanja depuis bashi olocha na bashi olocha. Iba ba eta ba anja bo mai mai. Lakini Asambwa Hussein achwa na binwa bya ajabu ajabu. Dernièrement hanu atenda binwa ni ya kwamba ewe ale pacificateur hacho pacifie babembe na batu na banyamurenge. Eske ekyo ele kawaida ya bila bitu ya motenda Asambwa na ewe iwe bilo mupika sete ihusu bya banyamurenge. Lakini kisha ewi osa Akalo anji yo obatusi ibenda franga chabatusi eta bingi na bingi. No banga ukyo yo lwande lwake bwana twike watu wa emana na malenga Masambwa Huseni le ana na bio bitu.
Bechu twike nibo Asamba Hussein ashikolo na batushi. Na bibi amotenda byose tabina tutisha bechu, tabina tisha bobembe. Nata ula talumo lusuku Nyarwanda iyasambaka na mbembe mpaka vile bichichwake Yesu. Nao wenga ule umutetea Asamba Hussein mwashira faranga cha Banyarwanda inde twike mushire basaliti. Bechu tatuna ongale nyitenda otende manga tutende manga lakini twaumanya yobe position. Fizi depuis ale yabele motetewa na ba penye yabo Fizi ale mbelembi yabela mubuchiwa ale. So lusuku mochona bo buyuwai na wa ube Asamba Hussein na chenu histoire nga mufonde chenu histoire na batushi mwanji chobela bato mioyo eske obiwalo batuma miswi ewa Asamba Hussein ale wa anga kwanza muicontribue ila contribution ya bana ba isi itete yabo isi depuis Mobutu abeleo hapana itenda tena bito juu ya santima wengela ngroupe watenda n'importe quoi wike mule bato banga no groupe mube na ma reserve mitenda isi taike ombolwa mbibyo bito bya masantima watenda tu juu ya faranga waya tumike chenu position chose benyu batu ba uo tutenda bya manga sana mwashimone bale bale miswi balete babumbafu luno usuku anga bamubuchi babazalendo eske ali Asamba Hussein walolusha lino china la bazalendo iyo bitu mwanjile abwana bibyo tomomona we position motenda ebembe lakini tole mbembe iyi to pashimanya iyi sawa mbembe wa mbembe original tana tenda bibyo motenda aho na ile menge menge sana bibyo motenda bibyo oki wa sapoti Banyamulenge banjisa mbana babembe lusuku benyu uya Rwanda lusuku benyu ube uyo samba ama owe bwa temo antite tu ubembembe ni botu sambana bechu batushi na bechu babembe lusuku benyu wabo sawa. Iyo na onda ni intervenir ukyo bwana anjile abivyo na ba admin banjilola ojo chiungi chichi batu biyanji ungwa echo cha umuntu amotenda na benyu mwa accepte ekyo dio ikande groupe ifo mafuta tu tare na maana amuongeza chachu obanda na enge chachu na bala batu bamwajute batu mwaji identifier bo batu ba M23 bale mu no groupe ba pirate no groupe ibivyo. Pole sana.
Felix hana sauti kumshinda Yakutumba na Mwilanya pale Fizi. Unaona, Felix hana sauti ya kumshinda ule Rubota pale Uvira. Felix hana sauti ya kumshinda huyu nani Bahati Lukwebo. Felix hana sauti ya kumshinda ule Muhindo Nzangi pale Beni. Felix hana sauti ya kumshinda ule nani Julien Paluku kule kote kumasisi kule na Goma vile. Bale bote ni baraisi, kila mtu iko raisi mweneo yake, muteritware yake, pale kwenye kuko parti politique yake pale, yeye ni raisi, iko na mamlaka yote pale, iko na kongola tax, iko na lipa batu pale, na iko na jeshi lake pale. Ndio gisi yoyote maparti politique mu este ya Kongo iko vile, na ndio gisi iko na ongo hebo, ndio benye beko naongoza gouvernement ya Felix haiongozi este ya Kongo. Beko na kuya kubadanganya danganya pale, huu presida wa Kongo ni Felix. Felix ni uongo. Haba benye nakutajia hapa ndio baraisi benye beko naongoza este ya Kongo, lakini kule kwengine utakuta kuko mamlaka. Suliona Katumbi baada ya election, Katumbi alikimbizwa pale Lubumbashi, nyumba yake ilizingirwa yote na jeshi na solution ilipatikana, bakamfukuza Katumbi kwa sababu kule kote Felix ana maîtriser kule kote.
kwa kuwa huku kila parti politique iko na jeshi lake ku est ya Kongo, ndio benye beko naongoza est ya Kongo, na ndio maana uko naona pale mu est ya Kongo bashinwa banakamatwa banaiba, unakuta wazalendo ndio benye beko na surveiller bale bashinwa baendelee kupora mali ya Kongo. Kwa hiyo hiyo yote ni masystème ambayo iliwekwa na hizi ba parti politique. Kila mtu iko naenda anachukua mikataba yake nje ya pays. Nilisikia kuko député umoya pale Fizi alikuya pale Burundi kufanya mikataba na gouvernement ya Burundi, député tena député provincial akabeba matracteur ya kutengeneza barabara kule mumangambo ya Fizi kule. Sasa hivyo vitu habiyawahi kuwa muma inchi ingine, bitakuwa tu Mkongo pale. Na ndio maana mimi kwa busara yangu nikakuya kubaambia ndugu zangu, umeona ile vita ya Goma ile sio vita, ni biashara ya wafanyasiasa wa est ya Kongo. Kule hakuna solution. Tungekuwa kwamba Rwanda ni adui yetu, ambassade ya Rwanda isingekuwa Kinshasa, ambassade ya Kongo isingekuwa Rwanda. Rwanda angekuwa adui yetu, mipaka ingekuwa imeshafungwa kwa kuwa kuko biashara yenye iko nafanyika pale. Ukijaribu kufunga ile mipaka pale, hata Felix aseme kule kwamba nafunga ile mipaka, haitafungwa. Benye bataanza tena hiyo kazi ya kusema kwamba mipaka ifunguliwe, bataanza kulomba ma ville morte pale Uvira, société civile ndio bitengo yao hiyo na siasa. Batu ya makanisa bataanza kulancer ma message ili ile mafrontières ibaki wazi, na kama inaweza ikafungwa itafungwa tu kwa fantaisie lakini batu batakuwa banapita. Kwa hiyo hapa mu est ya Kongo, watu wanaoharibisha est ya Kongo tunawajua ni wafanya siasa. Kwa hiyo hatutapataka amani. Hiyo kitu nilishakabambia mujifanye nyie ndio benye munasoma sana, mujifanye nyie ndio benye munajua Kiingereza na Kifaransa. Hatutapata amani kama zile parti politique locaux ziko na circuler. Parti politique utaikuta iko pale Fizi, ni ya pale Fizi tu, hauwezi kuikuta iko Uvira. Utaikuta hiyo parti politique ni ya pale Uvira tu, hautaionaka iko Bukavu. Utaionaka hiyo parti politique iko pale Beni. Ukienda Butembo hautaikuta hiyo parti politique, ni ya pale pale Butembo. Kwa hiyo hawa watu hawa beko na nguvu kubwa kuliko gouvernement humu mu est ya Kongo, na bale ndio benye beko naongoza Kongo, na ndio bale beko naongoza est ya Kongo, na bale ndio benye beko naingiza vita mu est ya Kongo kwa manufaa ya wale wabosi wao wa vile vyama, kwa sababu Bitakwira sio bosi wa ile parti politique yake, ule Yakutumba sio bosi wa ile parti politique yake, ule Muhindo Nzangi yeye sio bosi wa ile parti politique yake, yule Julien Paluku sio bosi wa ile parti politique. Kuko bosi ambaye iko nje ya pays, na bale ndio benye beko naongoza est ya Congo amprevena kupitia ile maparti politique. Na ndio maana nikawaambia vijana, simameni mfanye kazi kwa nchi yenu, kuokoa nchi yenu kupitia hiyo maparti politique. Kwa hiyo nafikiri mumenielewa kwamba politique ikikufa mu nchi tout ne marche pas. Hauwezi kufanya kazi mu est ya Congo bila kupitia mwile maparti politique. Hiyo maparti politique yote iko na Kongola taxe. Kila parti politique yenye iko mu est ya Congo iko inakongola tax, na hizo tax haziendake kuvu gouvernement.
Unaona bwana, hii gouvernement iko légitime kabisa. Kwa hiyo lazima tuiappuyer. Sasa bali wengine wenye biko na appuyer zingine zingine, ba appuyer zingine, sisi tunaappuyer gouvernement yenye iko sur place juu ndio yenye iko naongoza nchi. Tusikilizane kwanza, kisha tutakuja kuzungumza nini tena. Naam, asante sana bwana. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo nawataka wote tuungane kwa pamoja kwa nia ya kuweza kuwasaidia wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Kwa maana hiyo, tukikamatana wote kwa pamoja tutawasaidia ndugu zetu chakula pamoja na mahitaji muhimu. Asante kwa wote ndugu jamaa na marafiki kuendelea kuwa pamoja. Oh, sorry, kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV.